Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana naendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto na mtoto wao Dylan. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Dylan wakiwa studio, akiwepo Beni wa Sauti Sol, Sallam SK na Babu Tale. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana, huenda mahusiano ya baba na mtoto yamerudi, huenda mahusiano ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz yamerudi baada tu ya ugomvi wao mkubwa sana ambao uliibuka siku za nyuma, Diamond akisema kwamba baba halisi wa mtoto huyo anamjua mama yake Hamisa Mobetto. Lakini baada ya kuona video hii, baada ya wadau kuitazama video hii, wameanza kusema kwamba mambo huenda yakawa shwari, mambo huenda yakawa vizuri. Lakini video hii imepostiwa katika ukurasa huu wa Instagram na mdau huyu amekuja akazungumza mambo kuhusiana na video hii. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea sasa tutasoma maoni ya wadau mbalimbali na walichokiandika wadau baada ya kuiposti video hii hapa.
Walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Amefanyaje? Ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hazikuishi, si kama binadamu.
Kweli kuliko jana. We.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, wakiwa na vibe sana. Nadhani hapa ni studio, sio ni ghetto, wakiwa wanajaribu kuendelea kufurahia. Unajua furaha huja kwa nyakati tofauti tofauti, huja kwa staili yake. Unaweza ukaona wanaimba hivi lakini wanafurahi kinoma noma. Umemcheki hapo Diamond Platnumz akimbeba Dylan, lakini mdau huyu hapa alikuja akasema kwamba Diamond akiwa na mwanae Dylan na Hamisa Mobetto, Babu Tale, Sallam SK, Beni huko Dubai, akaweka emoji za kunyosha mikono. Niliwakonektia picha juzi hapa nikawapostia kuwa watu wakabisha. Haya sasa bisheni na hii. Mdau huyu anasema kwamba baada ya picha zile kupostiwa akiwa Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose, Sallam SK, Hamisa Mobetto, Samaki Samaki, watu hawakuamini kama walikaa meza moja. Mdau huyu anasema kwamba ukitazama video hiyo kama wewe ni wakubisha bisha tu. Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi, maoni ni mengi kinomanoma, kila mmoja amezungumza la kwake baada tu ya video hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanae Dylan, Hamisa Mobetto, Beni wa Sauti Sol, Babu Tale na Sallam SK. Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni ya zamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba nenda snap ya Sallam SK ndo mje mkomenti wa shamba nyie. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni akasema kwamba tunaongelea hiyo video. Lakini huyu hapa akasema kwamba ulioposti hiyo ni ya zamani, lakini hizo picha ni za siku hizi, kweli walikuwepo Dubai yote. Lakini huyu hapa akasema, akaweka emoji za kucheka akasema ise hapo ndo na kukubaliki Diamond, na mkubaliki Diamond, yani hatabiriki. Kesho utamuona Sauzi na Sofia, leo kesho utamuona Sauzi na Sofia ameloa. Lakini huyu hapa akasema kwamba juzi nilipanda naye ndege moja One Friday, hawakuwa na mtoto na Mondi alikuwa na rasta. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona dogo sasa hivi ni mkubwa, ya, hayuko hivyo au? Lakini huyu hapa akasema kwamba sio mtoto wa Hamisa huyo, acha uongo wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mtoto anasema ba mdogo.
Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona hapo Dylan anaonekana kadogo sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba video ya zamani hiyo. Lakini huyu akasema kwamba sijui hata na smile nini jamani. Sijui hata natabasamu kwa sababu gani. Lakini huyu akasema kwamba alisema huyo mtoto kamzoea hawezi, ila anachoweza kumwambia Hamisa anamnyima mtoto haki yake ya kumjua baba yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe huoni muonekano wa Diamond ni wa zamani, angalia nywele jamani. Lakini huyu akasema kwamba huu umbea mbona wa moto sana hadi natetemeka mimi mwenyewe jamani. Lakini huyu hapa akasema hii video ni ya kitambo sana, angalia haya ya Diamond Platnumz, ukicheki ni ya kipindi kile Diamond hana ndevu, tubishane kwa pointi. Lakini huyu akasema kwamba tutakoma kwa home girls. Lakini mganga wa Hamisa safari hii kaweza aise, sio tapeli kama wewe waliopita. Lakini huyu hapa akasema kwamba uongo uongo, mtoto huyo mbona kama wa miaka 3, wa Hamisa anatimiza miaka 6 this year. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe Bongo Trending unajielewa kweli we, hiyo kitu ya kitambo, kipindi hicho Diamond hana shalobo. Lakini huyu hapa nywele ya Diamond inakusaliti jamani. Mondi sikasuka jamani, hapo mbona kama kanyoa. Unaambiwa Diamond Platnumz kasuka, mbona hapo kama kanyoa. Wadau wanaendelea kubisha kinomanoma wakisema kwamba Diamond Platnumz hawezi kukaa meza moja na Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini yetu ni macho, acha tupe muda uongee kuhusiana hiki kinachoendelea. Andika maoni yako hapo chini, na kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.